Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikueleza hali halisi ya kisiasa humu nchini. Sasa kimeumana. Rais William Ruto, matamshi ambayo aliyoyatoa yamesababisha kugeukiwa na kukabidhiwa kadi nyekundu akiwa na majukumu yake Ikulu. Sasa hivi tuko katika hali ya kurushiana vijembe haswa katika sekta ya siasa kati ya wanasiasa ambao tuko nao maarufu humu nchini. Haya yote yakiendelea, ni juzi tu niliweza kufanya uchanganuzi nikakueleza hali halisi. Vijana zaidi ya 3,000 waliamua kuelekea katika makao makuu ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC, wakitaka kuwa voters ama kusajiliwa kuwa wapiga kura, lakini wakarudishwa nyumbani baada ya vijana hao kuanzisha mchakato ambao unaitwa Niko Card Youth. Sasa Rais William Ruto alipokuwa katika kaunti ya Kisumu siku ya leo aliweza kusema ya kwamba yeye yuko tayari na yuko kadi. Naomba tusikize vile aliweza kuzungumza, kisha baadaye nikirudi nitakueleza vile ameweza kupewa hiyo kadi nyekundu akiwa Ikulu na hayo yote yanamaanisha nini. Kabla niweke hiyo sauti ya Rais William Ruto, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi eleki. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe na uwashe kengele. Karibu tusikize Rais William Ruto.
Barabara tunajenga, watoto wetu tunawasomesha, health delivery ya universal inasonga mbele, mambo ya kuunganisha stima inasonga mbele, tunajenga infrastructure tofauti tofauti, na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea. Wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea, Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Kisumu. Baada ya kusema serikali yake ya mrengo wa Kenya Kwanza imefanya maajabu, imeanzisha miradi ya maendeleo, imepanua mambo ya kushughulikia afya humu nchini, mambo ya universal health care, mambo ya elimu hapa na pale. Sasa serikali yake iko tayari kwa kukabiliana na wale ambao wanataka kumuondoa Ikulu, kwa sababu anaamini yuko kadi na watu washike kadi, kwa sababu atachaguliwa kufuatia yale ambayo ameyafanya kama rais. Sasa matamshi hayo yameweka taabani, yamemuweka taabani Rais William Ruto baada ya aliyekuwa naibu wake aliyechaguliwa naye 2022 katika uchaguzi uliopita Rigathi Gachagua, siku ya leo baada ya kupokea habari kwamba Ruto amesema yuko kadi baada ya vijana wa Gen Z humu nchini kuanzisha mchakato huo, amemgeukia na kusema ndio tunajua umesema uko kadi mchakato wa vijana wa Gen Z, lakini akamwambia kadi ambayo uko nayo ni kadi red card ama kadi nyekundu. Tusikize Rigathi Gachagua.
Tubomoe tusibomoe? Ma-Gen Z mpo? Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Ma-Gen Z, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndio njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card, lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card, na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amemsomea Ruto kwamba hata afanye nini, hata alete nyota, hata afanye nini, lazima ataenda nyumbani Kwa sababu kadi ambayo ipo mezani sasa hivi red card. Kumaanisha Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani, liwe liwalo liwalo na liwe, lakini tu kufuatia yale ambayo ameyatenda kama rais, lakini ni kisheria. Yaani anamaanisha ya kwamba watamuondoa ama mrengo wa upinzani unaenda kushinda uchaguzi wa 2027. Sasa vijana hawa zaidi ya 3,000 walianza kusema ya kwamba lazima wawe wamesajiliwa kama wapiga kura humu nchini, ndio maana wakaelekea katika makao makuu ya IEBC. Lakini walipofika pale wakaambiwa na IEBC kwamba hawawezi kusajiliwa, ila tu wasubiri hadi tarehe 30 mwezi wa 3 ndio ufunguzi ama mambo ya kusajili wa Kenya yatafunguliwa na tume ya IEBC. Naomba kuweka hiyo sauti vile waliambiwa.
The information I have, the voter registration exercise will commence on 30th of this month. So if we can be patient enough and wait for 30th, we will be able to register ourselves and we'll be able to exercise our democratic rights. We are not only going to enhance it by ensuring that you register by bringing it at the university.
Unajua, ilibidi waende nyumbani baada ya kuambiwa kusajiliwa kwao kutaanza tarehe 30 mwezi huu wa 3. Vijana wa Gen Z wengi wanadai kwamba wamekuwa wakidharauliwa, kwamba hawawezi kupiga kura, ni kelele tu wako nayo. 2024 ikumbukwe kwamba vijana wa Gen Z waliweza kuingia barabarani kupinga mswada wa hela wakati huo 2024. Wengi wakasema hawa vijana hata wakiandamana hawawezi kubadilisha uongozi kwa sababu hawana kadi. Ndio maana wakaanzisha movement ambayo inasema ya kwamba tuko ama niko kadi youth, kuhakikisha ya kwamba kila kijana ambaye amefikisha miaka 18 ambaye yuko na kitambulisho ama wale ambao hawana vitambulisho wawe nazo, kisha baadaye waende katika tume ya IEBC ama ya uchaguzi ili waweze kusajiliwa kama wapiga kura. Ikifika 2027 wanaweza kuleta mabadiliko. Kwa hivyo ni hali hatari. 2027 vijana wa Gen Z kwa mara ya kwanza watakuwa debeni wengi tena zaidi kubadilisha uongozi katika taifa la Kenya. Iwe wewe ni mwakilishi wodi, iwe ni mbunge, iwe ni seneta, iwe ni gavana, iwe ni mwakilishi wa kina mama, iwe ni rais. Wameamua this time round lazima watashirikishwa katika uchaguzi na watachagua wale viongozi ambao wanaaminika wataleta maendeleo humu nchini. Unajua siasa zile za zamani zimepitwa na wakati. Zile za kutoa ahadi kila wakati, unatengeneza kama ni barabara tatu, unatengeneza moja, zingine mbili unaziacha hapo ili ukuje kuzitumia wakati wa uchaguzi, useme mkinichagua nitarekebisha hii ingine, ukirekebisha hiyo unaacha hiyo ingine. Baada ya miaka mingine mitano unasema nipe miaka mitano nimalizie ile barabara ya tatu. Siasa hizo katika karne hii zimefika mwisho. Watu wanataka kuona unatenda baada ya kutoa ahadi unaitimiza papo hapo, kuhakikisha ya kwamba ndani ya miaka mitano zile ahadi zote ulizozitoa uhakikishe ya kwamba umezitimiza, la sivyo utaenda nyumbani. Kwa hivyo 2027 viongozi wengi wataenda nyumbani, haswa wale ambao hawafanyi maendeleo kulingana na ahadi ambazo walizotoa kwa Wakenya. What do you think? Niko kadi? Ni akina nani ambao hawana kadi? Wengine tuko nayo. Vijana wale ambao hawana wameapa liwe liwalo liwalo na liwe, lazima watakuwa kadi this time round. Ikiwa we ni kijana, enda husajiliwe. Wanafungua tarehe 30 mwezi huu wa 3 ili iwe kama kifunguo 2027 uchague kiongozi yule ambaye unaona atabadilisha Kenya, atabadilisha ward, atabadilisha bunge, atabadilisha county. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye.
Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.